Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from guys. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, hata kabla niseme chochote kile, kuna udem anaitwa Malaika Norway. Kuna wengine wanamjua, maybe kama kuna mtu amjui ni mmoja ama wawili. Jioni atakuwa live, atakuwa anachangia Dave pesa ya kwenda wapi Zanzibar. Kuna pesa alikuwa amechangia Freddy, hata kama waliiba kidogo, but kuna venye zilisaidia Fred. Then kuna zile alimalizia jana kuchangia Ndolo, so I'm very sure zitasaidia Ndolo. So kitu iko hapa, Dave huenda hataingia live mapema, unaona, but leo Malaika ataingia live leo, unaona, achangie Dave zile atakuwa amepata, then Dave ataingia live achange, wakiunganisha hiyo pesa itakuwa mzuri ya kwenda Zanzibar, kama itawezekana waende na ndege ama na gari. Ngojeni kwanza, mtu mwenyewe tunachangia aende Zanzibar. Dave ameingiza baridi, hatujui kama tutaenda. Amekataa aendi kabisa. Amekataa, anasema aendi Zanzibar. Amehofia maisha yake, anaona kama atamalizwa, anaona kama atakufa. Unajua watu tangu Bravo a release that video wakiwa na Charles, kuna venye Dave ameingiza baridi, it's like aende ama asiende. Then ile dhabihu ilitolewa 350 kwa mlima. Nani alionyesha nani? Nani alionyesha Bravo location? Juu Bravo anasema aliendea zile pesa. Guys, nimesema mconnect dots. Bravo alijua aje hiyo location? Kumbuka walienda na Champe msaliti. So Champe kuna venye alituma location akiwa milimani. Ah, jamani Champe. Bravo alijua aje hiyo location? Hakuna mtu mwingine alijua penye hiyo dhabihu ilienda kutolewa kama sisi ni ya Dave team. So kumaanisha wakati walifika milimani, Champe alifanya nini? Alitumia Bravo ama Charles location. Immediately wametoka kutoa dhabihu, akapigia magaidi akawaambia tumeacha pesa pale kwa bahasha. Wakaendea dhabihu. Anyway, mi hata inishtui juu iliachwa mlimani na ilikuwa ishaombewa. So kama hata waliendea, kuna venye itawakula. Wangoji. Unajua kazi ya Mungu inaendanga pole pole, haiendangi mbio venye wanafikiria na vitu zao za uganga. So Dave sijui tutamsaidiaje. Guys, kuna venye watu wameanza kurusha mawe. Kuna watu wameanza kurusha mawe ile kubwa kubwa. Kitu nafaa wafanye hapa, hata kama ni kurushia Dave mawe, tumsaidie kwanza. Asaidike kwanza, then atapigwa mawe. Juu sahii hata akirushiwa mawe ndio nafanya hata hataki hata kwenda Zanzibar. Kumbuka kitu hata nafanya Dave lose hope, hataki kwenda mission. We, unajua alibelieve Champe sana. Aliaminia Champe hata kushinda Elvis. Then huyu Champe ndiye anajua kila kitu, anajua siri mingi za Senior Dave. Anajua mambo mingi ya Senior Dave. Last time mliona Champe wakati Tycoon aliingia studio, mliona Champe alionyesha kamera. Alisema Tycoon huku mambo ilibadilika. Ndio hii kamera, ndio hii kamera, ndio huyu kijana kuna venye amekuwa akicommunicate na magaidi. Wakamwambia ukienda studio, make sure ukiwa kwa video oneshana kamera, hawataelewa. Wewe sema kamera iko hapa na hapa so that tukiingia studio tutajua penye kamera iko. Guys, mimi sijui kama mnaunganisha hii kitu. So kitu yenye iko hapa, Bravo akikuja studio anajua penye anakuja kuanzia. Na kama ni kutafuta Dave mafichoni, atajua ni wapi atampata. So sijui Dave atahama studio kwanza ama itakuwaje, juu ni kubaya. Then watu walikuwa wanaamini oh, sijui Champe ako kidnapped. Mimi nili expect hiyo video wakati nani Bravo amekuja live, angekuja na huyo Champe akimtesa. Mumesikia hata akitoa threats ati oh, sijui Champe ataona, Champe tutammaliza, Champe nini nini. Mmesikia? Mmesikia ukisema wakivuruga hata Champe. Kitu ya kwanza hawajavuruga Champe, hawajamthreaten, hawajamleta kwa kamera, kumaanisha hata ashapelekwa huko anafanyiwa nini? Zile madawa maybe anadungwa. Then kuna ile uchawi ya mavingumu maybe anafanyiwa. Sasa ndio next mtamuona akikuja kwa video atakuwa wazimu. Na Champe akidungwa hizo dawa, sasa ndio anakuanga gaidi hata kushinda Bravo. Mnakumbuka last time akipiga J flying kick? Mtu alisema alipiga J flying kick. Walibanga title deeds za J ya gari, title deeds maybe na vitu za maana. Champe aliendanga nazo. So huyu jamaa akipewa tu dawa hivi, it's done. Champe iko kidnapped. Dave kitu anahofia maisha ni hata kama Dave alikuwa na simu ya siri, Champe anajua. So wakati wanaenda Zanzibar, Huyu jamaa atakuwa na mark steps zake, steps zake. Sasa hata ameogopa, atashindwa, atafanya nini? Guys, kumekuwa kugumu kidogo. Make sure ukienda kwa comment section, post kitu yenye Dave anaweza soma impatie nguvu. Kuna watu wameanza kurusha mawe guys. Mimi sioni kama hiyo mawe itasaidia. Dave ni mwanaume mmoja na si ati ako bado ni youth. Na hii mambo hata imemshinda. Guys, hata kama ni wewe utahandle gani? Kuna huyu mganga mwingine alikuwa kwa anaitwa aje? Alikuwa kwa Director J, anajiitwa Otis. Huyo Otis bado sijui ni mganga ama ni watu Illuminati, kitu kama hiyo. Mnaona bado Dave anang'ang'ana na mavi ngumu. Huyu mchawi tena amerudi studio. Na mnajua anarudi nini? Anafuata kale kadem kalikuwa kwa nini? Ule dem alichangiwa pesa wakisema ni yatima na ako na watoto, landlord amekwamilia. Anafuata huyo dem, nimesikia it's like ni sister yake. So ni kama anakuja kumfuata juu anajua alichangiwa pesa ako nazo. Sasa hii ni kama tena story ingine. Huyu jamaa ni mtu wa mashetani, amekuja tena ku attack senior. So senior atajigawa aje guys? Hata kama ni wewe guys, wakati mwingine ukijudge, jiulize kama hiyo kikombe ingekuwa kwangu mimi ingekuwaje? Then kuna fan amekuja kuniambia, kuna fan ameniambia juu Senior Dave asikii, labda niingie live tuchange pesa tuite sijui daktari wa, ameniambia kuna daktari sijui wa nani kwa hizo channels zingine. Kuna channels huwa zina deal na waganga na madaktari. So ameniambia tuchange do tuite we daktari at least I solve this thing. Guys, mimi hata shida ikae aje, I'm sorry that fan. Mimi ikifika ni mambo na uganga ama madaktari, mm-mm. Mungu ndiye aliumba huyo mganga, Mungu ndiye aliumba ule daktari. So mimi siwezi toka hapa ati naenda kutafuta mganga hata situation ikuwe aje, never. Na hii ni kitu sijaifanya kwa maisha yangu na siwezi fanya. So sisi tujiaminie mambo mazuri inaenda kutendeka. Juu kitu ya kwanza hata unauliza giza na nuru zinafanya nini? Lazima giza ijitenge itoke katika nuru. Tubaki na nuru, giza liondoke. So hakuna venye tutachanganya giza na giza. Mavingumu ni giza. So tukienda kutafuta daktari ama mganga bado ni giza. Hakuna venye giza itapigana, no. Hapa ni giza ipigane na mwangaza, mwangaza ing'ae, giza liondoke, si ndio guys? So kama unajua unafikiria mambo na uganga, mambo na udaktari, please usifikirie hivyo. Wakati mwingine Mungu sometimes huachilia hali ikae venye iko, aone utamwabudu ama utahepa. Kama hii hali ya Senior Dave, mlisikia mtuma nani, mtuma akimwambia kuna challenges zinakuja, kuna tasks zinakuja na ataona kama atapass. Sasa niambie, maybe that is hii ni task mtume maybe amepatia Dave, alafu akimbia kwa mganga. So unaona ni kama atakuwa amebetray God, atakuwa amemsaliti. So hata Mungu mwenyewe atajua huyu kijana aniamini kabisa. So guys, bila kusema mambo mingi, make sure jioni tuingie live kule kwa Malaika Norway, tuchange kidogo ile yenye Dave atapata, asaidike aende Zanzibar. Juu saizi hata hana kitu. Then mnaona it's like hawa magaidi kuna venye wanamchekelea, wanasema anategemea wanadamu for support, like every time support support. Ni venye hana mahali pa kupata pesa, pesa zote zimeisha, mnajua njia yenye zilienda, sijui gari, sijui loan, nini nini. Anyway guys, be blessed na mkuwe na siku njema. I really love you guys. Support mnanipiga ni nzuri tu sana, mbarikiwe. Thank you guys, bye.